Jina naitwa Abdalla Rashidi Kindwa, ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Mafundi Magari wilaya ya Kinondoni. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Rahimu kwa mapenzi makubwa kwetu sisi. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya graduation ya vijana wetu wanaotaka kuhitimisha darasa la saba. Nimekuja kama mgeni rasmi kwa kuwakilisha bodi ya wadhamini, management na wanajumuiya wa magereji Tegeta. Kwa hiyo kimsingi hii yote ni juhudi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake bora kabisa, na ndio maana nchi inakwenda vizuri. Na mimi nataka niwasisitize wa Tanzania, huyu mama tumpe zawadi ya kura nyingi itakapofika Oktoba 29. Anastahili na ameonyesha uwezo mkubwa sana. Amefanya nchi imekuwa inatawalika na mambo madogo madogo haya yasituyumbishe. Kwa hiyo bado nawaalika wazazi wenye watoto nchi nzima walete watoto wao gereji Tegeta, tunafundisha bure bila hela yoyote. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nashukuru mamlaka kwa maana ya Mheshimiwa Rais na wanaomsaidia kazi. Tunamuombea Mwenyezi Mungu amlinde kwenye kampeni anazoendelea nazo, lakini namwahidi Oktoba tuna tiki tiki tatu. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi, yeye endelee na kampeni vizuri. Tutakutana Oktoba 29 asubuhi mapema kabisa. Asanteni sana.
Naitwa Mwalimu Mkuu Janet Aniseti Mlenge ambaye ndio nasimamia shule hii. Ni shule yetu kama tunavyojua ni shule ya serikali na ni shule mojawapo katika kata ya Wazo, ambapo kata ya Wazo ina shule za serikali 9. Kwa hiyo mojawapo iko kwenye shule ya mfumo wa Kiingereza. Kwa hizi 8 ndio ziko kwenye mfumo wa Kiswahili, moja yetu ikiwa hii ni Twiga. Shule hii ya msingi Twiga ilianza mwaka 2022 na ilianza rasmi tarehe 28 mwezi wa 3, na nilipata wanafunzi 874 wakitoka shule ya msingi Wazo Hill, na maana walipunguzwa kutoka shule ya msingi Wazo Hill, nikapata darasa la awali mpaka darasa la 7. Na ndio mwaka ambao wa kwanza kuhitimisha darasa la kwanza kabisa mwaka 2022. Nilitoa darasa la 7 kwa awamu ya kwanza na walifaulu kwa wastani wa B. Na pia mwaka 23 nilitoa darasa la 7 la pili na wao walifaulu kwa wastani wa B. Na bado pia mwaka 2024 nilitoa darasa la 7 la tatu ambao walifaulu wanafunzi wote, tulipata kwa wastani wa A. Walikuwa wanafunzi 119 na wote walifaulu. Na mwaka huu nina wanafunzi wa darasa la 7 128 na imani kabisa nitafaulisha kwa asilimia 100. Kwa hiyo kutokana na kusoma kwao, kujiandaa kwao, kwanza kabisa kwa nini nilipata hata huu ufaulu wa asilimia 100? Kwa kweli nazishukuru sana jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu. Kwa kweli anajitahidi sana katika nchi yetu, katika kusimamia vitu mpaka kutoa mafungu ambayo yameweza kujenga shule kama mnavyoiona ya majengo jinsi yanavyovutia. Hata ya mradi wa Boost nafikiri mmepita mliyaona jinsi yalivyokuwa, kila darasa feni 6, kuna madawati. Hizi jitihada ndo zinazofanya mpaka watoto wanapata ufaulu wa asilimia 100. Lakini bila kuitupa wanani wakurugenzi, mkurugenzi akishirikiana na afisa elimu na idara yote ya elimu wanajitahidi, idara yote ya manispaa kuanzia mkuu wa wilaya, ofisi ya wagavi, ofisi ya uchumi, wahandisi wa manispaa na idara yetu ya elimu wanasimamia sana na wanatuwezesha kwa kiasi kikubwa kuweza kuzisimamia shule na kuziona ziko bora na katika matunzo ya shule. Maana inaweza shule ikawa bora ikakosa matunzo, lakini wanatutembelea mara kwa mara kuhakikisha majengo yako vizuri na watoto wako salama. Kwa hiyo shughuli yetu hii ya leo, nawashukuru pia hata wazazi. Wazazi ndio waliojipanga, kwa sababu sisi kama walimu hatukuweza kufikiria sana, lakini wazazi wenyewe wakasema haiwezekani, lazima tuonyeshe jitihada. Kwa hiyo shughuli yote mnayoiona leo hii ni shughuli ambayo imeandaliwa na wazazi.
Kwa kupitia mwenyekiti wa kamati ya shule na kamati yote ya shule. Kwa kweli ni jitihada za kwao. Sisi walimu leo tumekuwa kama wageni waalikwa pamoja na wanafunzi wetu wanaohitimu. Tunashukuru pia hata mgeni rasmi aliyekubali kuja ambaye ni katibu mtendaji wa magereji Tegeta, makamu mwenyekiti wa magereji Tegeta, ambao nao hata mwanzo walitufadhili wakati shule inaanza kwa kutuletea viti 16 na meza 8, lakini hawakutuacha. Leo pia tumekuwa nao katika shughuli yetu na bado wametuahidi tena kutupatia kompyuta na printer ili kuweza kusaidia katika shughuli za uandaaji wa mitihani na taratibu nyingine za kiofisi. Kwa kweli hatuna budi kushukuru. Pia hata wazazi wenyewe kama nilivyosema, tumewashukuru kwa kuandaa hii shughuli, lakini hata wazazi wanajitahidi nao kuzisapoti shughuli za serikali. Wameweza hata kutusaidia viti hivi mnavyoviona vya plastiki, viti karibu 200, vyote ni juhudi ya wazazi. Wazazi hawajakaa kimya, walisema hapana, hii shule ni mpya. Shule hii imeanzishwa na nani, Mheshimiwa Rais kwa kupitia viongozi wa manispaa, lakini na wao walishiriki mpaka kuleta maji ya DAWASA. Hawakukaa kimya, walitafuta muhisani katika nani graduation ya mwaka 2024. Muhisani akaweza kutuvutia hata umeme ambao Ando Product. Kwa hiyo kwa haya yote tunashukuru sana, na hii shughuli yetu ya leo mpaka tunahitimisha hivi, tunamshukuru sana Mungu na tunazidi kumwombea nani mama yetu, rais wetu, mpendwa wetu Mama Samia Hassan Suluhu. Mungu ampe kila liwezekanalo, na ikibidi hata kwa juhudi hizi Mungu amwendeshe asimame na afya njema, ili hii nchi yetu aendelee kuiongoza zaidi na zaidi, ili tuweze kupata mafanikio zaidi ya haya. Asante.
Kwa majina naitwa Enoch Kaise maarufu Manyovu, mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Twiga. Kama alivyoeleza mkuu wangu wa shule, shule hii kwa kweli mama amejitahidi sana kuweza kuiendesha kwa sababu ndo amekuwa mwalimu mkuu wa kwanza. Mambo mengi sana ameyafanya kwa kushirikiana na kamati ya shule pamoja na wazazi. Tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana, na sasa hivi kamati ya shule imeweza kusimamia majengo ambayo kama mmeyaona hapa, ambayo tu yamejengwa chini ya uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na wakurugenzi wetu. Tumekuwa na ushirikiano nao na shule imeweza kuwa nzuri sana na matokeo yake inafanya vizuri sana. Kwa kweli tunashukuru sana rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya, na tunazidi kumwombea maisha mema, aendelee kuwa na msaada katika utoaji wa elimu. Lakini vile vile tunawashukuru mgeni wetu rasmi makamu ambaye kwa leo amekuja kuwa mgeni rasmi. Amekuwa karibu sana na shule hii, ameweza kutoa madawati, ameweza kutengeneza viti, lakini na shughuli nyingine ndogo ndogo tumekuwa nao sana karibu. Kwa hiyo kwa leo tunashukuru sana kwa sherehe ambayo imefanyika. Ninaamini tutaendelea kuwa naye na tutaendelea kupata sapoti zake. Kwa hiyo nawashukuru sana wazazi kwa ujumla pamoja na walimu kwa ushirikiano ambao wanaotoa kwenye kamati yetu ya shule ya msingi Twiga.